Gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Wema Sepetu Tanzania Sweetheart. Moja kati ya video ambayo inaendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii ni video hiyo ambayo naitazama hapo, video ya Wema. Wema bana, baada ya video hii kuiposti kupitia ukurasa wake wa Snapchat, mashabiki wamekuja kuandika maoni yao mengi sana, wakikosoa vikali hiki ambacho Wema Sepetu amekifanya. Kiujumla Wema alikuwa amependeza kweli kweli, lakini mashabiki mbalimbali wamekuja wakakosoa hiki ambacho Wema anakifanya, tena kwa wakati huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hebu acha tupitie baadhi ya mashabiki wameandika nini kuhusiana na video hiyo ambayo unaendelea kuitazama hapo, video ya Wema Sepetu. Huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba mwambieni akanawe uso aulete hapo bila hizo rangi. Tumshauri Wema Sepetu akanawe uso aulete hapo bila rangi. Huyu kama angepata mtu wa heri akamwoa angekuwa yuko sawa, sema hajapata. Unaambiwa haya yote ambayo anayafanya, heka heka ambazo anazifanya Wema Sepetu Tanzania Sweetheart ni kwa sababu hajapata mtu sahihi wa kumwoa. Laiti angepata mtu sahihi wa kumwoa, haya yote tusingekuwa tunayaona, tungemwona Wema ambaye ametulia kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba malaya anaolewa tangu lini wewe? Malaya anaolewa tangu lini wewe? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba subiria, usibitishe usemi wako, wengine hamjui haujui hata baba zenu hamjui hata baba zenu, mko bize tu kuwatukana watoto wa watu malaya. Mwambie mzazi wako akuonyeshe baba yako. Oh, Eti kuna watu, baadhi ya watu hawajui baba zao, lakini wao kutwa kuwatukana watu, kuwatukana watoto wa watu malaya. Duh, waambieni wazazi wenu waonyeshe baba zenu. Lakini hata aliye naye ni waheri, Whozu hata yeye pia ni waheri. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba angependeza zaidi hiyo nywele angezifunika, angependeza zaidi kama hizo nywele angezifunika. Lakini huyu hapa akaja akasema mtu kavaa juba, wigi la nini? Mtu amevaa juba na wigi tena na mikope ya nini? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wanaleta usanii hadi kwenye dini. Naambiwa kwamba watu wanaleta usanii hadi kwenye dini. Hivi kwani lazima waonyeshe nywele? Lakini baada ya kuzeeka anamrudia Mungu, hajachelewa. Lakini baada ya kuzeeka Wema wa Sepetu anaamua kumrudia Mwenyezi Mungu. Lakini kwanza yeye mwenyewe dhambi tu tumwache tu, lakini hizo nyusi sipendi. Lakini watu bana ndo Uarabu, tuache nywele nje. Hizo nywele kwa kweli hazijampendeza, lakini kapendeza sana. Enzi tumeanza uzeeni tumeanza kujistiri, lakini fanya ulale tu sasa hivi umependeza chimama wangu. Lakini kuna watu wa mziki kama heri yeyote. Mwenyezi Mungu akubariki upate mume bora. Lakini huko ni kuijaribu hijabu, huko ni kuijaribu hijabu. Kapendeza sana Lazu. Tutafanyeje sasa? Ndo hawa wasanii wetu wanageuza dini kuipeleka kwenye usanii. Hebu nakusihi, andika maoni yako hapo chini. Je, amependeza au hajapendeza? Maana watu hamchelewi kuweka komenti zenu kama hizo ambazo tumetoka kuzisoma hapo. Wema Sepetu amependeza au la hasha? Tia maoni yako hapo chini. Sub channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.